Tarehe 19 Aprili 2018 ni siku ya furaha na ya kihistoria kwenye mziki wa Bongo Flava kwa yule mfalme wa Bongo Flava Alikiba kuaga ubachela na kufunga pingu za maisha na mwenza wake ajulikanaye Amina huko Mombasa. Leo ni siku ya furaha sana kwa Alikiba na posti ya kwanza kuiposti mara baada ya kufunga ndoa ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, na wengi pengine ilikuwa hatufahamu kwamba leo siku ya kufunga ndoa ndo siku ambayo mama yake na baba yake mzazi walifunga ndoa pia. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa pamoja na mdogo wake Abdu Kiba na mama yao katikati na kuandika, siku ya leo ni siku mama yangu na baba yangu walifunga ndoa, alhamdulillah, hashtag King Kiba. So hiyo inamaanisha kwamba Alikiba amefunga ndoa siku ambayo baba yake na mama yake walifunga ndoa pia. Hongera sana kwa msanii Alikiba kwa hatua kubwa ambayo ameifikia, na tunatamani wasanii wengi wa Bongo Flava wafunge ndoa ambayo ina shamra shamra. Ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba ndoa ya Alikiba imekuwa ni story East Africa nzima na nje ya East Africa na dunia nzima kwa ujumla, kwa kile ambacho kinapostiwa kila kona ya dunia sasa hivi kuhusiana na ndoa ya Alikiba. Kikubwa zaidi ni kwamba mbali ya kwamba amefunga ndoa, lakini pia ametengeneza mkwanja mrefu kupitia harusi hiyo. Kwa wadau wa mambo wanasema kwamba huenda ametengeneza kama shilingi milioni 600 kwa harusi yake, maana Azam TV wamenunua harusi hiyo kuirusha live, lakini pia kuna makampuni 19 yamejitokeza kudonate chochote kile ambacho kipo katika uwezo wao. Vile vile tumeona viongozi mbalimbali wa nchini Kenya wamejitokeza kwenye harusi hiyo, akiwemo gavana wa Mombasa na wengine wengi ambao wamejitokeza kwenye harusi hiyo. Ndoa ni kitu chema. Hongera sana kwa Alikiba na wote ambao wamefunga ndoa tarehe kama leo. Mimi naitwa Mdaku Mperuzi kutoka Makangale TV. Asante kwa kusubscribe channel yetu, tunao mengi ya kukupa na asante kuifuatilia pia. Bonyeza subscribe ili usipitwe na habari zote ambazo tunakuletea. Tunayo moja ambayo ni asiri, tutaitoa muda si mrefu, so usicheze mbali na Makangale.